Sisi tuna mlango wa bahari, tunategemewa na nchi sita landlocked. Yaani Uganda ni landlocked, haina mlango wa bahari. Kongo ni landlocked, haina mlango wa bahari. Rwanda ni landlocked, haina mlango wa bahari. Burundi, Zambia. Zambia wakisafirisha kopa yao kutoka Zambia iende China, inapita kwenye maji yetu, wanatulipa hela, mlango wa bahari. Uganda hivyo hivyo. Wakilima kahawa yao ikiwa inasafiri kwenda nje, lazima ipite kwenye maji ya Tanzania, wanatulipa bure pesa. Yani maji yako pale yaishi leo. Unachohitaji wewe ni kujenga magati. Magati ni kama stendi ya meli, ambapo meli itapaki ishushe mzigo au ipakie. Gari ikitoka Japan ya mtu wa Uganda amenunua gari au Rwanda amenunua gari au amenunua spika, kwa sababu hivi vitu vyote vinaagizwa kutoka nje, au amenunua chochote, wakiagiza kutoka nje kinapita kwenye maji yetu, tuna pesa inaingia. Yaani bandari ni mlango wa fedha. Hizo bandari zimejengwa na mkoloni, tukaziendesha alipoondoka Mwalimu Nyerere akaziendeleza. Magufuli akaja akajenga magati kuanzia gati 0 mpaka gati 8, gati namba 8, akayapanua yawe vizuri, akanunua mashine 0 hours ambayo haijawahi kutumika, zimefungwa pale, zimeisha. Rais Samia amekuja amewakabidhi Waarabu wa Dubai. Dubai ambao mwaka 61 walikuwa watu 70,000, walikuwa 70,000 ndugu zangu. Nyie watu wa Sengerema mko 300,000, nyie ni wengi kuliko Dubai ilivyokuwa mwaka 61. Tunapata uhuru tuko milioni 8, wako 70,000. Leo tuko 60,000, tuko milioni 63, wao wako milioni 3. Kwamba sisi watu milioni 63 hatuwezi kuendesha bandari zetu, kwamba nyie mnazaa mandondocha. Dubai watu milioni 3 ndio wanaweza kuendesha bandari zetu. Umaskini wetu wa kutengeneza ni umaskini wa makusudi tunaopewa na viongozi. Watu wetu wanateseka, wanatupa elimu mbovu ili tusiwe na utambuzi, ili tutumike. Watoto wao wasome kwenye shule ninazosomesha. Ndio maana afisa elimu anayelipwa mshahara wa serikali, mkurugenzi ambaye anatakiwa kusimamia ubora wa elimu anayelipwa mshahara wa serikali, waziri anayetakiwa kusimamia ubora wa elimu hasomeshi mtoto kwenye shule anayotakiwa kuisimamia, anapeleka kwenye shule ya private. Hiyo nakwambia ni neno la Mungu linasema hata waovu wanajua kuwapa wapendayo vilivyo vyema. Nani mtoto wake akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki atampa nyoka? Hayupo. Ndio maana wao hawawezi kupeleka watoto wao kwenye shule mnazosomesha watoto wenu. Shule hizi za kidumu na mfagio ambazo mwalimu anafundisha mama yake Juma anapika ugali, baba yake Juma amekwenda sokoni, Juma anacheza mpira. Maswali, mama yake Juma alipika nini? Akiweka ugali tiki, baba yake Juma alifanya nini? Tiki tiki mia, matope tu. Wakati watoto wenu wanafundishwa mama yake Juma na panzi na miguu mingapi, Wachina wanawafundisha watoto wao namna ya kuja kuchukua Tanzanite yenu na dhahabu waondoke nayo. Tumerogwa sisi. Ndio maana nchi hii, nchi pekee yenye Tanzanite duniani, lakini nchi inayouza Tanzanite kuliko zote ni India. Unaelewaje hapa? Ndio maana tumesema kuruhusu CCM iendelee kukaa kwenye madaraka ya nchi hii hata dakika moja nyingine ijayo ni mateso na uharibifu mkubwa kwa nchi yetu. Ni uharibifu mkubwa. Anazungumzia hapa mwenyekiti wa taifa kuhusu deni la taifa. Deni la taifa maana yake nini? Na kuna siku waziri mmoja alisema deni la taifa halikuhusu chochote wewe, kwa sababu wewe hautadaiwa, kwa sababu anajua hamuelewi. Leo makusanyo yote ya serikali kwa mwezi ni trilioni 1.4. Bilioni 900 kati ya hizo trilioni 1.4 zinakwenda kulipa deni la taifa, kuservice Kama vile ulivyokopa benki lazima ulipe. Bilioni 500 zinabaki zinalipa mishahara. Kwa hiyo ili tufanye maendeleo lazima tena wakakope waje kujenga hata barabara. Ndio maana nchi hii wakandarasi wote nchi hii wanadai serikali. Wakandarasi wanafilisika, wanauziwa manyumba kwa sababu serikali haiwezi kuwalipa. Wamefanya miradi ya maji, wamefanya miradi ya umeme, hawezi kulipwa kwa sababu hawana fedha. Na juzi umesikia bunge la Ulaya linawaambia mwachieni Lissu, wanasema nyenye bunge la Ulaya lisitupangie sisi. Alafu hao mnaokataa wasiwapangie ndio mnakimbiza bakuli kule, tusaidie, saidia baba. Na sisi wasipomwachia Lissu, kwa sababu wanamkamata Lissu kumtisha ili arudi nyuma, na walitaka wakimkamata Lissu wamweke ndani, sisi tukae Dar es Salaam tunalia. Mimi nimesema Lissu akae ndani, sisi tunagonga nchi hii kona kona, kwa kijiji kwa kijiji. Huu ni mkutano wetu wa pili, tuna mkutano wa tatu na wa nne tunamalizia jioni. Sengerema, nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje? Tuendelee tusiendelee? Tutawashughulikia kama mchwa. Tunaelewana vizuri? Hawastahili kuendelea kuongoza nchi hata dakika moja nyingine ijayo. Na ndio maana Chadema tunachosema, hatuna shida na wewe Rais Samia, hatuna ugomvi na wewe. Tunachosema, mimi nilikuwa kwenye kamati ya maridhiano, ulituahidi Ikulu tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2022, tukiwa mimi, Mbowe, Mnyika na wengine tumetoka Chadema, ukasema wewe ni Muislamu, hutaki dhuluma. Mlichotufanyia mwaka jana kwenye serikali za mtaa ni udhuluma, tumekataa. Hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi ambao watu wanauawa, hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi ambao watu wanatekwa, hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi ambao watu wetu wanakatwa majina eti hawajui kusoma na kuandika. Mainyira njoo hapa. Huyu hapa kijana, huyu hapa. Wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania, ana degree na ni wakili miongoni mwa wakili wanaomtetea Lissu. Sasa usione kamwili, angalia akili. Humu kuna akili imejaa vizuri. Ukikakuta kamepiga suti huwezi kuamini kama ni aka kajamaa. Eti huyu alienda kugombea kijiji kinaitwa Berege, akaambiwa hajui kusoma na kuandika. CCM darasa la 4 anajua kusoma na kuandika. Kwa ujinga hata shetani akubaliana na uongo kweli. Ndio maana Chadema tumesema no reforms, no election. Kama hakuna mabadiliko ya sheria, hakuna uchaguzi. Tunaelewana vizuri? Ndicho tunachosemea. Na hiyo kauli sio ya Chadema kwa sasa, ni kauli ya Watanzania wote wenye akili timamu. Baraza la Maaskofu limesema, mmesikia uongo kweli? Mpaka wamempiga padre. KKT wamesema kuna muda wa kubadilisha sheria ili tushiriki uchaguzi huru. Warioba, waziri mkuu wa zamani, mwasisi wa nchi, mtu mwadilifu, amesema. Warioba amesema, Mzee Butiku amesema, Shura ya maimamu Waislamu wamezungumza, Umoja wa Ulaya wamesema. Kauli hii ni kauli ya Watanzania. Nyie Sengerema mnasemaje? Sengerema mnasemaje? Wangapi wanasema Chadema mnachosema no reforms no election ndio msimamo wa Sengerema? Nyosha mkono tuone wale wanaosema. Waandishi wa habari njoo. Waandishi wa habari panda hapa juu. Waandishi wa habari panda hapa juu. Wote anzia kule. Wangapi wanasema no reforms no election ni msimamo wa Sengerema na ni msimamo wa Tanzania? Nyosha mkono, nyosha, usishushe, usishushe, waandishi wachukue hii picha mpelekee Samia. Nyosha kule nyuma, kule nyuma. Wote wanaosema no reforms no election ndio msimamo wetu. Nyosha mkono tuone. Nyosha mkono tuone. Nyosha mkono tuone. Hapa mko upande gani? Nyie mko upande gani? Mko upande wa dhuluma? Nyosha tuone, nyosha tuone. Wanaopinga wizi wa uchaguzi wanyoshe mkono tuone. Wote wanasema hivyo. Asante. Nikisema no reforms, nataka kusikia no election. Sawa sawa. Sengerema, no reforms.
Kitu hapo, sauti haitoshi. No reforms, mikono juu namna hii. No reforms, no reforms, ndio msimamo wa nchi. Sasa wanaopotoka, kuna watu miongoni mwetu tulikuwa nao kwenye safari hii wameshindwa mapambano, wasitutishe. Wanatuambia kwamba eti ndoto zao zinakatishwa kwa sisi kutokwenda kwenye uchaguzi wa kuua watu. Hiki chama hakikuanzishwa kwa ajili ya ndoto ya mimi Heche kuwa mbunge. Hiki chama kilianzishwa kwa ndoto ya kuwaletea Watanzania mabadiliko, sio ndoto ya mtu mmoja mmoja kuwa mbunge. Hiki sio chama cha ndoto ya kukufanya uwe diwani au mbunge. Hiki ni chama cha ndoto ya Watanzania kurudisha nchi yao kwenye mikono yao. Wasiwatishe, msibabaike, safari lazima iendelee. Tunaelewana vizuri? Tunakuwa na halmashauri ina wataalamu, halmashauri ina wataalamu. Ziwa liko hapo, ziwa liko hapo. Wanafukuzana na kina mama hapa kuokota ushuru wa nyanya na vitunguu. Hawezi hata kuweka keji ziwani, wafuge samaki, wafungue viwanda vya samaki, viwaajiri nyie, tuuze samaki nje. Hawana uwezo huo. Hao ni watu waliochoka wanaohitaji kupumzishwa, ni watu wanahitaji kupumzishwa. Chama pekee chenye watu wenye ujuzi na uelewa wa kutengeneza ajira ni Chadema. Kiungeni mkono, kipiganieni, kichangieni. Sisi, mimi na Lissu, hatutarudi nyuma. Labda mtuangushe nyie, labda mtukatishe tamaa nyie. Leo Lissu yuko gerezani. Lissu hajaua, Lissu hajaiba. Hiki chama kina damu za watu, watu wamekufa wanapigania hiki chama. Kumbe kuna miongoni mwetu walikuwa wanawaambia watu wasonge mbele wauawe, ili wao wawe wabunge, ili wao wawe madiwani. Nani hataki kuwa mbunge? Mimi nina jimbo ambalo naweza kushinda kesho. Mimi nikienda CCM nitakuwa mbunge, nitakuwa waziri. Lakini sitaki kuwa mbunge wa damu, nataka kuwa mbunge wa wananchi, wa kuwakilisha wananchi kwa sauti zao. Kuna watu miongoni mwetu wanatredi damu za watu. Wakina Deus Soka wamekufa wakiwaaminisha kwamba wako kwenye mapambano pamoja, kumbe walikuwa wanawaambia wasonge mbele wauawe ili wao wawe wabunge. Wakina Alphonse Mawazo wamekufa, mdogo wangu ameuawa. Aliuawa kwa sababu ya watu kuwa wabunge? Hapana, aliuawa ili dhahabu yetu isiende kwa Wachina, irudi mikononi mwetu. Aliuawa ili Waarabu wasikabidhiwe nchi yetu. Hatutarudi nyuma. Asanteni sana Sengerema, Mungu awabariki sana.